Mpenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli hii pendwa, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. E bwana, leo Ally Kamwe bwana ametoa taarifa kwa wananchi na wapenda soka kwa ujumla hapa nchini Tanzania na duniani kote kwamba siku ya Jumatatu, wananchi watafurahi sana, yaani watafurahi zaidi ya kufurahi. Hii siku ya Jumatatu bwana Ally Kamwe amezungumza kwamba kutakuwa na surprise kubwa sana kwa wananchi, yani wana Yanga watafurahi kwa sababu wameandaliwa surprise kubwa kubwa ambaye watu wengi hawajaitegemea na wengi wanaibeza kwamba haiwezekani, lakini kwa Yanga hii imewezekana. E bwana, ni surprise gani hizo ambazo Yanga wanaenda kuwafanyia wananchi siku ya Jumatatu hapo kesho? Surprise zao kubwa ni mbili, hususani kwa wananchi. Surprise yao ya kwanza, Yanga wanaenda kutambulisha uzi wao mpya wa mashindano ya kimataifa. Yaani wanaenda kuitambulisha jezi watakayoitumia kwenye mashindano yao ya kimataifa ya shirikisho Afrika. Kwa hiyo wananchi, kuweni tayari, mjiandae kwenda kuchukua uzi mpya kwa ajili ya mashindano tu ya kimataifa. Pia kitu kingine ambacho surprise nyingine kwa wanayanga itakaye kuwepo siku ya Jumatatu ni kuitangaza rasmi chaneli ya Yanga TV kuwa ni namba ngapi kwenye kingamuzi cha Azam TV. Hili ni jambo ambalo wengi walilibeza na wengi wakasema haiwezekaniki, haiwezekaniki, hawawezi, lakini sasa imefika mwisho kwamba siku ya Jumatatu itatangazwa rasmi kwamba Yanga TV ipo chaneli namba ngapi katika kingamuzi cha Azam. Hizo ni surprise kubwa mbili ambazo wananchi natakiwa wajiandae siku ya Jumatatu kwenda kufahamu. Lakini pia kingine ni kuongeza kuwahamasisha wananchi waweze kujiunga na kulipia katika ile Yanga app ili mambo mengine yaende kwa wakati na kwa muda sahihi yaweze kukufikia. E bwana, hayo ndio mambo au maneno machache aliyosema Ally Kamwe kwamba siku ya Jumatatu. Siku njema.